Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Captain Abbas Ali Mwinyi, mbunge wa Fuoni. Uliza swali lako tafadhali, Mheshimiwa Mwinyi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 35 lipate majibu ya serikali.
Asante. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Captain Abbas Ali Hassan, mbunge wa Fuoni lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inasimamia jumla ya taasisi 25. Kati ya hizo, mamlaka za udhibiti ziko 4, taasisi za utendaji ziko 14, bodi za usajili wa kitaalamu ziko 3, vyuo vya mafunzo ya kisekta viwili na mabaraza ya walaji ni mawili. Aidha, kuna vyuo vya mafunzo ya kisekta vinne vinavyosimamiwa moja kwa moja na taasisi za kiutendaji. Kati ya hizo, jumla ya taasisi 7 zinajitegemea, yaani TASAC, TCAA, LATRA, TPA, SINOTASHIP, KADICO na CRB. B. Mheshimiwa Spika, serikali ni mmiliki katika taasisi na mashirika ya umma kwa kuwa imewekeza kiasi kikubwa sana cha fedha. Umiliki wa hisa unatofautiana kulingana na kiasi cha mtaji kilichowekezwa. Kuna taasisi zinazomilikiwa na serikali kwa 100% na nyingine chini ya hapo. Mchango hutolewa kwa mujibu wa sheria ya fedha sura namba 348 ambayo inataka taasisi ambazo shughuli zake zinahusisha kukusanya maduhuli ya serikali kutoa 15% ya makusanyo ghafi kwa mwaka kama mchango wake katika mfuko mkuu wa serikali. Aidha, mashirika ambayo hufanya biashara na serikali ni mwanahisa mwenza yanapaswa kutoa gawio kwa serikali kama mbia katika biashara hiyo. Taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi isipokuwa TAZARA na SINOTASHIP zinamilikiwa na serikali kwa 100%. Taasisi hizi mbili ndizo zinapaswa kutoa gawio serikalini na zilizobaki zinatakiwa kutoa mchango kwenye mfuko mkuu wa serikali. Hata hivyo, kutokana na utendaji usioridhisha, TAZARA imekuwa haitoi gawio la serikali 50% inalopaswa kutolewa kwa serikali ya Tanzania. SINOTASHIP ambayo ni serikali inamiliki 50% imekuwa inatoa gawio serikalini. Aidha, taasisi nyingine zilizobaki chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi zimekuwa zinatoa michango yao kwenye mfuko mkuu wa serikali. Taasisi ambazo zimekuwa zinakusanya maduhuli na kutoa 15% ya mapato yao ghafi kwenye mfuko mkuu wa serikali ni pamoja na LATRA, TASAC, TCAA, TPA, TAA na KADICO. Taasisi zilizobaki hazizalishi mapato na nyingine zimekuwa zinapata ruzuku kutoka serikalini. C. Mheshimiwa Spika, swala la utaratibu wa matumizi na mgao wa gawio ya michango ni la kisheria. Swala la gawio limeainishwa kwenye sheria ya makampuni sura namba 212 ambapo faida inayopatikana baada ya kutoa matumizi yote serikali hupata gawio kulingana na kiwango cha hisa kilicho kwenye kampuni au taasisi husika. Mheshimiwa Spika, asante.
Mheshimiwa mbunge wa Fuoni
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili nami niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa zipo baadhi ya taasisi za serikali ambazo zinakidhi vigezo vya mkopo kutoka katika mabenki ya kibiashara. Je, taasisi aina hizo ni ruhusa kukopa kwa lengo na madhumuni ya kugharamia miradi yao bila kuingiliwa na serikali? La kwanza. Lakini la pili ni kwamba zile taasisi ambazo kama alivyojibu Mheshimiwa Naibu Waziri hazipeleki chochote na ni mzigo, ni tegemezi katika swala zima la ruzuku. Je, ni busara kuendelea nazo aina hizo za taasisi? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, nimekuona. Dr.
Mheshimiwa Spika,
Chamuriho.
kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa aliyojibu swali la msingi, lakini pili, napenda kujibu swali la Captain Abbas Ali Mwinyi, mbunge wa Fuoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba zipo taasisi ambazo zinakidhi vigezo Vya kukopa serikalini, lakini taasisi hizi, Mheshimiwa Spika, zina mwenyewe ambaye ni msajili wa hazina. Kwa hiyo japokuwa taasisi hizi zinakidhi vigezo vya kukopa, bado zinahitaji ruhusa ya serikali kupitia kwa msajili wa hazina kabla ya kuweza kupata mikopo ili kuweza kutekeleza miradi yake ambayo nayo inabidi ipitiwe na kupitishwa na wizara na kuingizwa kwenye bajeti kama ambavyo tumepanga hapa. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili ni kuhusu taasisi tegemezi. Mheshimiwa Spika, taasisi tegemezi tulizonazo ni zile ambazo zinatoa huduma ambazo zinategemea ruzuku za serikali. Kwa hiyo ni muhimu ziendelee kuwepo kama taasisi za bodi za usajili ambazo hazizalishi mapato bali zinatoa huduma kwa ajili ya udhibiti.